Yes, bana, nakuaje? Bana, karibu kwenye podcast yetu ya Nyundo 50 za Mando. Niko na dadangu, role model wangu kwenye masuala ya utangazaji, Diva the Boss. Piga stori nyingi sana kuhusiana na Diva, mambo yake ya utangazaji, lakini pia lifestyle yake. Unajua ni mtu wa fashion mnyamwezi kabisa. So mimi naamini tutapata madini mengi sana leo kutoka kwa dada yetu Diva the Boss.
Yes, how are you?
Mambo vipi?
Poa.
Karibu bwana.
Asante.
Bongo5.
Nimefurahi kuja Bongo5. Mi ni moja kati ya wale watu ambao inawezekana Bongo5 ni familia yangu since day one.
Yeah.
From MX, alikuwa nafikiri photographer wenu, nilikuwa cover face of magazine ambayo iliwahi kutoka Bongo 5.
Yeah. Yeah.
Man, way back, zamani sana, yeah.
Way back, eh? Yeah, okay. Kuna vitu vina hivi tangu hizo vitu vitoke ulishe kuja Bongo5 si?
Nilikuja ile ya pale Morocco, nyuma pale.
Yeah. Mm.
No, kulikuwa na ofisi nyingine kabla ya pale, kulikuwa na ofisi upande wa Morocco, lakini kwa upande wa hivi.
Yeah, kule karibu na Oysterbay Police kule.
Alafu ehe, afu ndo ikaja hii hapa nyuma, karibu na yes, and this is the third sana.
Ah, kumbe umeenda kote huko. Eh, bwana kitambo sana. Karibu bwana, sasa hivi tuko hapa.
Niko hiyo nakuja kwa ajili ya Yasin.
Eh.
Alikuwa ananifanyaga interview kipindi hicho, akiniita nakuja. Siku hizi aniiti anymore.
Yeah. Eh, akwiti. Ah, sasa hivi si nimechukua nafasi nitakuwa nakuita mimi.
He's a star.
Hakuna shida. He's a star, eh? Anakusikia hapo.
Niambie.
Eh, bwana karibu sana.
Asante sana.
Hongera pia kwa kazi yako ambayo unaifanya.
Thank you.
Hongera sana.
Thanks.
Yeah, nimeona pia Diva anakuja na media.
Yeah, it's online media.
Uh-huh.
Yes, Diva Media Africa.
Okay.
Ipo lakini iko Morocco Square, ghorofa 15.
Ah, ghorofa 15. Hongera, watu wanaweza wakaona kama masiara.
It's very true.
Uh-huh.
And I'm planning to have like a launch at Hyatt. Na nilishafanya booking, sema mambo uchaguzi alivyoingia nikasema let me give it a space ili nifanye ile launch ambayo ni kubwa zaidi.
Yeah. Yeah. Okay.
Hyatt pale.
Okay, hongera.
Thank you.
Nitapata mwaliko.
Yes, I invite you. Why not? I'm gonna invite the whole media house in Tanzania. Yani kama you're working for the media, you're gonna be there.
Okay. Mm.
It's gonna go wild.
Okay, kuna kitu cha tofauti umekiona wewe labda utaboresha kwenye media yako ya online?
Amna, tutaendeleza vilivyopo.
Mm. Nini ambacho kinakuinspire mpaka kuanzisha media?
Nataka kuanzisha media. Oprah Winfrey. Ana ile awe, she has like that awe channel.
Ah. Yeah. Yeah.
So this thing, kwa mfuatilia the movies and the way anafanya kazi zake, I was like, damn, I think I need something like this. Or sometimes watching E online on DSTV, I'm like, you know what, I think I'm gonna do this.
Yeah.
So yes,
Vipi kuhusiana na kupata watu ambao utaendana na speed yako ambayo unaitaka?
wana speed watoto wangu, wana speed mno, wako wanne sasa hivi, but hatujaanza bado ile vipindi rasmi, lakini everything imekamilika from camera to mic, the podcast mic, all that is so ready.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Okay.
Namshukuru sana Kimambo on the beats. He's my mentor.
Ah.
Alini push sana, akaniambia you need to do this and that.
Okay.
Sasa yeye anafanya vitu haraka, lakini mi nafanyaga kwa target slowly, ili hata unapokuwa umekamilisha, umekamilisha.
Slowly, yeah.
I never just wanted to go at the bank kuchukua loan for that.
Okay. Yeah.
Yes, I don't want, mi sipendi kuchukua mikopo mabenki wa nini.
Mm-hmm.
So I was like, kila hela nitakayoipata, kama bibi wangu atanipa, mwenyewe nitapata, nita invest in this.
Okay.
Kwa naenda hivyo taratibu taratibu.
Ah. Hivi ukiwa uko kwenye media muda mrefu sana, kuna kitu ambacho kwenye hii modern media sasa hivi, kuna kitu kinakuboa, kinakukera zaidi kwenye media?
Yeah, kuna vitu vinanikera, sio sana.
Mm.
I believe in standard ya vitu. Mfano having interview na kamera nzuri, editor na edit vizuri, like interview inakuwa proper.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Most of them wanalipua, yani mtu ana shoot for the sake of kuwa wa kwanza to break the news or to have the interview.
Mm. Yeah.
Kwa analipua ile kazi. Compare na wenzetu walioendelea mpaka interview inatoka.
Mm.
Unaweza ukaona let's say leo ni awards fulani zinafanyika, Grammys or whatever, lakini after siku mbili tatu wanakuja vitu vimepangiliwa vizuri ndo vinaonyeshwa.
Yeah. Yeah.
Huku everyone wants to be just like the first person to break out the news, lakini anakuwa analipua. So sometimes kama mimi nauza sura yani.
Mm.
Mimi ni muuza sura.
Mm.
Sura yangu hasa ngozi yangu ndo kitu ambacho kinaniingizia nafikiri sana pesa.
Okay.
So unavyoenda unanitoa mara mweusi, mara mbaya, mara ovyo ovyo, unaniharibia my brand. So my brand is simply on beauty, as beauty influencer Or mtu anayefanya biashara cosmetics.
Okay.
So when you put me different, like naona huu vipi, mbona nimemheshimu, nimempa interview.
Yeah.
So I think not sio kwa ubaya, lakini they need to start having a very good camera, yani vifaa sahihi.
Yeah.
Mi nafikiri hata unapoenda Wasafi unafanyiwa interview, ona interview inavyotoka, yani unaona kabisa yes, hii mtu kakaa chini kafanya kazi.
Yeah. Yeah, exactly.
Hiyo pia ni muhimu sana. Na the other thing, I just don't really like when people wanaandika vichwa vya habari tofauti na mtu anachoongea for the sake of attention.
Walichozungum Yeah.
I understand as a media personality, pia kama msomi, nimesoma journalism, lakini yani ndio you can have attention, whatever attention that you want, but isiwe tena ile ya kudanganya ili so upate views and comments.
Kudanganya yani inaitwa click and bites zile. Yeah.
Man, you can have a good interview na ukapata.
So wewe utawezaje kuimanage hiyo kwenye media yako?
I always tell them usiandike kitu ambacho mtu hajaongea ili uvute watu, na have interview, kwa sababu ukiangalia interview za watu waliokuwa mbele ya nchi huko, unaona interview na hata haijaandikwa hiyo caption ya kumchanganya mtu, hata title hamna.
Yeah. Hata title hamna.
But when you
Mtu anaandika tu episode 1 kamaliza.
angalia mfano show ambayo anafanya Jennifer Hudson right now, that is my favorite now. Yani mtu mnaenda kuangalia interview, mtu anaongea nini from the scratch mpaka anamaliza the show. But here in Tanzania it's all about vipande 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 vipande. I love having interviews whereby unaona mtu anaongea kitu yani mwanzo mwisho.
Okay. Bila kuboa hivyo, eh?
No, like sometimes I'm like, damn man, what is this? You know?
Yeah, exactly.
Yeah.
Hivi yeah, sure.
So we need to be a little bit professional on that angle.
Hivi Diva, kwenye kazi yako ya utangazaji, ya kwa mfano kwenye kipindi chako cha Lavidavi, unajua watu wakikuona hivi you're happy, unajua unapenda ngozi yako, every time una shine na nini, watu huwa wanahisi labda Diva kwenye kazi yake hakutanagi na changamoto. Leo unaweza ukashare na watu nini ambacho changamoto kubwa ambayo unaikuta sana kwenye kazi yako ya utangazaji, hasa kwenye kipindi cha Lavidavi?
Changamoto kubwa nayokutana nao sometimes is kuomba ile, unampigia mtu for the interview, unajua we mwenye how it feels kuorganize interview, kujiandaa, going on air, mtu anachelewa for the interview, you understand? Mimi umeniambia nakusubiria, nimemwacha hapa, she's my personal assistant. Nimemwacha pale nikamwambia utanifuata. Yani nimemtumia message ishafika hapo, nifuate sehemu fulani. So I value the time frame kwamba tumekubaliana muda huu and things should like, go that way. So mtu akuta anachelewa for the interview nusu saa, it's so disrespectful.
Yeah.
Very disrespectful. Mimi nilivyokuwa niko Clouds, nilikuwa sioni hivyo vitu. Unaanzeje yani?
Yeah.
Mtu anaambiwa saa 5 amefika before, you know? So hiyo huwa inanikera. Lakini pia the other thing that I don't really like ni ile issue ya a brand. This is a brand. Regardless, she's your media personality or your radio presenter.
Yeah. Yeah.
This is a brand. So kuna baadhi ya story wengine wanaona these stories are so personal. There's no story personals on air. Tena as a matter of fact, ukisoma journalism unatakiwa wewe kwanza ndo ujitolee mfano, alafu urudishe kwa wananchi, alafu mgeneralize.
Yeah.
So unakuta sometimes mtu anasema za chini chini zile, hii mbona issue personal sana, why Diva anamwambia producer wangu, mbona issue personal hii?
Unauliza.
Alafu huku programmer akwambia you need to talk about your personal issues kwa sababu ndo zinakuza.
Yeah.
Alafu mwingine huyo anakwambia hii issue mbona personal. So naonaga like kuna watu labda they need better training as our digital. Mtangazaji ana uwezo, yani watu wa digital, head of digital medias, naongea wote including na wakwetu. Mtangazaji ana uwezo wa kuwa mkubwa kuliko msanii. Faida yake ni nini? Msanii anapozingua kuja kwenye interview, mtangazaji mwenyewe being on air anauza. Yani yeye kuwa on air na kuongea mambo yake, ile ni content.
Yeah.
Kwa sababu we can't every day talk about sijui kuna hiki kuna hiki. Kama misho yangu it's all about relationship. So and every day like hivyo vitu vinajirudia. Mambo ni yale yale, mtu kaachwa, umshauri hiki, ushauri ule ule. So sometimes lazima to go extra, you understand?
Yeah.
Kuongelea vitu ambavyo watu they pay attention to.
Yeah, okay.
So if it's all about you sharing your story, share it. Go wild, share. You don't know how much people wanasikiliza.
Yeah.
Watu wanaona, ah, story yako nimesikia sehemu fulani, I've been through that, you understand? Kuna siku mimi niliteguka shingo, story yangu ikapandishwa ofisini na yule producer wangu. Mtu wake, mtu wa digital akamwambia, hii story mbona binafsi isiwe na kipindi. Story wakati inapandishwa ilikuwa Ina comment zaidi ya 500 in 30 minutes. Kesho yake ilikuwa inazidi comment 1000. Lakini yule aliona, ule mtu digital, head of digital Sparrow, aliona bora ishushwe kwa sababu inamhusu Diva. Lakini what about the engagement? Have you ever thought about the engagement and how many people anaharibika shingo, anaumia shingo, you understand?
Yeah.
Na ametenguka shingo, alafu mpenzi wake, kwa sababu the story was about nimetenguka shingo and then I got a breakfast in bed. So that was a very clear content.
Breakfast.
Mimi, yeah, breakfast in bed. So you imagine umetenguka shingo and someone bringing you breakfast in bed.
How was it? Huh?
Hiyo story umeona wewe mwenyewe imekushtua.
Ilikuwaje? Hebu nipe story.
Nilikuwa hiyo siku nimeamka, nimelala, mimi I have this iPad, sorry, one minute.
No,
Mi nina iPad ambayo naangaliaga movie.
eh? Ah, hii hapa mbona uko nayo? Yeah.
Ehe, so I think nimeangalia sana movie. Asubuhi nimeamka shingo yangu inauma, imeteguka. Kwa hiyo I couldn't make it to nani, to the table, like the place where mtu anakula breakfast and all that. So I got a breakfast in bed. Someone ameniletea breakfast in bed.
Someone.
At Masaki, yes, someone, a very special one.
Someone.
Yeah, akaniletea breakfast.
Oh, baby wako.
Yes, ndo someone special.
Why someone? Why unashindwa kwa? Wewe umesema issue.
Anaitwa someone special.
Ah, okay.
It's very special.
Someone special, huh?
Yeah, so akaniletea breakfast in bed.
Akakuletea breakfast. Uh-huh.
So I was just telling the story kwamba and you've ever been in this situation whereby umeamka shingo imetenguka and someone anakuletea breakfast in bed, anakufanyia massage and all that. That is a very good content. Lakini yeye aliona it's too personal. It's not personal, it's about reality.
Hivi Diva.
Na watu they are going through that.
Hivi Diva.
Mtu anamletea breakfast in bed.
Hivi Diva.
Nilimind nikamwambia kanini story yangu umeshusha. Nasikia wewe ndio umetoa order wewe.
Hivi Diva. Diva, unapenda mapenzi kiasi gani?
Ehe. Sana, 100%. I eat, I breathe mapenzi. Tena mimi tena mambo ya mapenzi hata yeye napenda mapenzi yalivyo na ufanyaji wake.
Okay. Anyway, sawa. No?
Yaani napenda ile mapenzi yalivyo na ufanyaji wake, yaani lile tendo.
Okay. Unaweza ukakaa muda gani bila kufanya mapenzi?
Hata mwaka, depends.
Ah, sasa Diva sasa. Mwaka na unapenda?
Yeah, I can do, yeah, hata mwaka.
Yaani kitu unachopenda unaweza kukaa mwaka mzima?
Nikiwa mfano nafanya kazi zangu muhimu ambayo ni biashara ambayo naitaka kuilaunch kiimani, lakini tunaambiwa kwamba you should just stay away from evil, uache ili uwe msafi, mambo yako yaende haraka
Eh? Stop. Yeah, kwa sababu ni but kwa overall ni vitu ambavyo unapenda.
sana sana sana, and everything about it, and I love it.
Ha? Na ndo kitu ambacho kilisababisha pia ukachagua kipindi cha Love Derby.
Yeah.
One thing, kuna story moja nilisikia. Nilikuwa nakusikia unasimulia. Mimi nataka unipe hiyo story hapa.
All right.
Kuna mshikaji anaitwa Ali Mwarabu si wa Ilala and stuff.
Ali. Yes. Mwarabu. Anaishi Ilala sasa hivi lakini is my childhood love.
Yule mshikaji bado nampenda sana. Of course watu waliunganisha wakasema Ali itakuwa Alikiba.
Sio Alikiba, yule anaitwa Ali. He was my childhood love. He was my first love. Ile first love from the bottom of my heart, kumpenda mtu kabisa. Ali was always there.
Unaweza ilikuwaje? Kwa inawezekana bado unampenda mpaka sasa hivi.
Yeah, I was like
Kuwa mkweli, kwa sababu umeniambia, nisikilize kwanza.
wewe maswali yako ya mitegotego wewe.
Umeniambia ni vizuri kuongea vitu personal issues, ndio vitu ambavyo vinakuwa more attractive, ndio?
Yeah, wanasema he has a very special place in my heart.
Unampenda Ali mpaka sasa hivi? Mpaka sasa hivi maana yake.
Yeah, he has a very special place in my heart. I admit.
Unaongea naye?
Yeah.
Unaongea naye?
Yes.
Mnaongea nini?
I miss you. I love you.
Na huko kwenye mahusiano mengine?
Yeah.
How?
I don't know. I don't know how, but it's really working.
Huyo Ali amefanya nini?
And my childhood memories. With him, nimeandika hadi kitabu kinaitwa Ali, My Childhood Love.
Ooh.
Yeah, ananikumbusha nilivyokuwa mdogo. The trauma I've been through and nilivyokuwa nikimuona yeye, my heart was just peaceful. Yani alikuwa nikimuona sura, he's very cute, very cute. He's, oh my God, he's very cute. Nitakuonyesha picha yake behind the camera. So, nilikuwa nikimuona moyo wangu unakuwa na amani. And mi ni mtu ambaye nilikuwa sishare nilichokuwa napitia his childhood trauma. Unajua trauma ukiwa unalelewa na mtu ambaye sio mzazi wako. So I've been through that situation sana.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa napata hizo torture, and that made me miss like vitu ambavyo watoto wengine wanavyo, like having a mother. So sikuwa naipata hiyo, lakini Ali Alikuwa nikimuona hivi na nafurahia kweli. Nilikuwa namwandikia barua, namwandikia nyimbo za kina Mariah Carey zile My All, Joe Thomas, No One Else Come Close to You, I Don't Wanna Be a Player. Hizo nini, like nilikuwa na express my love kwenye letters. Nilikuwa na express my love with the songs. And alikuwa ni mwanaume ambaye he was very strict. He was very strict. Na nakumbuka I was very sad kuna kipindi I was very sad natoka shule, mama yake aliniita. Nikawa naongea naye ananiambia, "What are you going through?" Yani nasikia kuna ABCD as a mother. Sidhani hata kama Ali alikuwa anafahamu. Kwa hiyo nikaa namuelezea the situation nilikuwa napitia, akaniambia, "You are very beautiful. Ni mtoto mzuri, utakuwa and you will survive."
So nini ambacho kilisababisha ukaachana na Ali? Na why you call him Ali?
Alikuwa na mpenzi wake anaitwa Ali, wenyewe wanaitana Ali.
Sio Ali.
Si unajua Arabu. Si tulikuwa tunamuita Ali, ndio hivyo Ali, Ali Abdallah alikuwa anaitwa.
Ali Abdullah. Ah, okay.
Yes.
Kwa nini uliachana?
Kwa sababu yeye alikuwa na mimi nilikuwa mdogo, yeye alikuwa mkubwa.
Ulikuwa na miaka mingapi?
I was like 12.
12. What the heck?
I was 12, I remember. Kwa sababu nilikuwa sina hata sikuwa na hata na matiti.
12. 12 years old.
Sikuwa hata nimepata my first period.
Sure.
Yeah.
Na how uliwezaje kuenda kukaa kwenye mahusiano ukiwa na miaka 12?
So it's a childhood love. Ndio hiyo inaitwa childhood love, a puppy love.
Na okay. Ulikuwa kwenye mahusiano na miaka 12.
Yeah. A puppy love.
Na vitu vyote vilikuwa vinafanyika fresh mahusiano.
Sio vitu vyote. Hiyo pia ilikuwa ni sababu alini dump. Kwa sababu yeye alikuwa mkubwa, anataka vitu hivyo, afu mimi nilikuwa mdogo.
Yeye alikuwa na kama miaka mingapi?
Sasa hivi is 45.
Yaani nazungumzia wakati una miaka 12.
Yes, sasa hivi ana miaka 45. He's turning 45. Me, I'm 37.
Kwa mlikuwa mmepishana miaka mingapi?
Emfanya 37 toa hiyo 45.
37 to 3 8.
45.
8 years, huh?
Yeah, I guess.
So wakati una miaka 12, yeye ana miaka 20.
So yeah, cause yeye alikuwa mkubwa, alikuwa anasoma shule na anko zangu kabisa, mtoto wa bibi yangu kabisa.
Oh, lakini ile si unajua hairuhusiwi chini ya miaka 18.
Nilikuwa nampenda Ali. Yeah, Ali nilikuwa nampenda mwenyewe. Uchumba, yani utoto wa uchumba wa utoto. Kama ungekuwa kishua ungenielewa the childhood love is whereby, ndio maana hujaelewa.
Ah, mimi sio kishua.
Yani childhood love, the puppy love is whereby you are very young but you have someone that you love.
Okay.
Yeah, so it was like that.
Eh bwana.
And
Mliachana, alikuacha, mliachana?
aliniacha, yeye ndo aliniacha. Yeye anasema mimi nimemwacha, lakini yeye ndo aliniacha na alikuwa na huyo girlfriend wake anaitwa Aisha. Aisha alikuwa mdada mzuri mkubwa kuliko mimi. Kwa hiyo yeye alikuwa anasema mimi mdogo by that time. Na it was very true kwa sababu ulikuwa wanamsumbua, anasema mtoto mtaani ile nini. Familia zinapinga mdogo, mtoto mdogo, lakini yeye akasema Aisha ni mkubwa, anaweza hata akawa na mtoto naye au akaoana. So unajua Arabu.
Unahisi wakati naona ile clip nilisoma comment. Kwa nini watu wanang'ang'ania sana kuhusu Alikiba?
Kwa sababu Alikiba is popular, he's a celebrity.
No, kwa sababu na watu wengi wanaitwa Ali.
I even dated Alikiba because of Ali. I wanted the replacement, yes.
Sure. But ulifanikiwa?
Kumdate Alikiba?
Yeah.
I've been with Ali for Alikiba.
Be honest, Diva.
Nimekaa na Alikiba mimi kwenye mahusiano, yes. Namjua, najua hadi kitanda chake Tabata kilivyo. Chooni kwake kulivyo. Hey, he's romantic.
Before hajaoa lakini.
By that time yeye alikuwa ameniambia amedivorce, lakini nilikuwa naye before hajaoa, nilikuwa naye baada ya hiyo stories za divorce, and then I wanted something else.
So unataka
Then I had to just go for another guy.
kwa ulienda kumdate Alikiba kwa sababu ya Ali.
Ndio.
Ila Alikiba sio kwamba ulikuwa unampenda.
Tena majina yao yanafanana, Ali Saleh na yule anaitwa Ali Saleh Abdallah.
Okay, ila sio kwamba ulikuwa unaenda kwa Alikiba kwa sababu unampenda.
Alikiba nilikuwa nampenda. Nilimpenda Alikiba. I did love him. It was real.
Ulimtongoza wewe Alikiba?
Hapana. 'Cause yule nimezoeana, mimi nimezoeana naye, tuna share auntie, auntie yetu anaitwa Auntie Hindu ambaye ni dada yake Somali. Kwa hiyo mimi nilikuwa naenda kwa Auntie Hindu kule naonana na Ali, naye alikuwa anaenda kwa kina Somali pale. Tunaenda yani hivyo, yani before hata the return of the king, you know.
Ah, okay.
Kwa hiyo with him Alikiba was very special to me. Kwa sababu tu unajua yule sio mtu wa kujikweza yani. Kwa hiyo kuna vitu vingi vilikuwa vikitokea, nampigia namwambia everything is gonna be okay, if you're right. Kumu encourage like you should go back to the music, yada yada yada. It was just like that.
Nimeplay part kubwa sana kwenye career ya Alikiba to the point ambayo hata ilinisababishia matatizo na baadhi ya watu wengine kwenye promotion na kumpa moyo.
Kwenye upande gani? Okay.
So yani, I still listen to his music. He has a new song called Sela. I always just play that song in my car. Like, I play that song in my show. Unajua bosi wetu si mzungu, ana Uswahili. So yeah, kwa hiyo sisi au mimi nijizungumzie, nime play career yangu, nimemsupport sana Alikiba kwenye career yangu. Because I believe he's a good artist at the end of the day. He has the mellow voice that when you listen you heal, ana nyimbo, ana muziki wa tofauti. Lakini kumpenda nilimpenda, lakini reality check is I dated Alikiba because of Ali.
Okay. Na Alikiba alikuwa anajua.
Hakujua, ndo hapa nahisi anasikiliza. I'm sorry, but it is what it is, you know what I'm saying?
So wakati unamdate Alikiba vile ulikuwa unamkumbuka Ali.
Nilikuwa na hasira na Ali. Nilikuwa na hasira naye sana, nilikuwa namchukia.
So ni kama ulikuwa unamkomoa.
I wanted, you know, life goes on, huh?
Okay, so na Alikiba ikawaje mkaja ku break up tena?
Sababu ya mwanaume mwingine.
Wewe ukapata mwingine.
Yes. Ambaye alikuwa wealthy.
No, okay. Okay, zile issue za Kigagula, nakumbuka?
Yeah, I remember.
Watu wanasema kama ilikuwa ni issue zenu personal sana, mnasema mlizinguana kwenye mahusiano.
Ndo ile tulizinguana, yeye akaniita vile, mimi nikamuita jina baya, lakini the next day that guy is a gentleman. Ali apologize public, tena alienda kwenye XXL Clouds aka apologize na akasema Diva.
Kwani hilo jina Kigagula alikuwa na Alikiba alikuwa anapenda kukuita kama nakutania?
Hajawahi kuniita hata siku moja, but hakuwahi kuniita.
Yeah.
The whole charade and the drama that happened, yani huwa naongeleaga mambo ya Alikiba mpaka nimechoka. Ni kwa sababu tu I was promoting Harmonize.
Harmonize.
Yes, kwa hiyo alikuwa na mind, yani Alikiba ni mtu ambaye kama wewe ni shabiki yake, anataka uwe shabiki yake. Hakupi room ya kuentertain other artists.
Okay.
But mimi sasa kulikuwa na more than that. So he was really pissed off and he was really mad. I remember, hey, yule analalamika yule. Hey.
We kwa nini ulionyesha una chuki na Alikiba? Kwa sababu nakumbuka hata wakati wanaondoka Chill na Kid, wewe ndo uli raise ile issue.
Siku raise ile issue. Walinipigia wakaniambia tumetoka Kings, na mi by that time kwa Ali nishamalizana naye. So tulikuwa tume break up.
Ulimalizana naye vipi? Yaani hao so ilikuwa kwa issue ambayo ilitokea ni wivu wa kimahusiano ulihusika pia.
Tuli break up mimi na yeye. Inaweza ikawa 100%. So wale walivyonipigia nikamwambia mmemwaga Ali? Wakasema tumemwaga, mmemalizana naye salama, mnamjua yule ananongwa yule. Wakasema no, he's okay, ametu bless up nini. Kwa hiyo hatuelewi the direction. Ndo nikamwambia Harmonize is number one right now, he's doing good. So I can actually naweza kumuomba. Na hata nilivyomuomba Harmonize alikataa.
Harmonize alikataa.
Alisema Diva naogopa wale wasanii wa Ali, Ali ataona labda kama mi vile nataka beef na yeye ndo there. Nikamwambia wewe wasaidie tu. Na yeye mwenyewe pia Harmonize gave them the chance to go back to him na kumuomba nafasi au ruhusa ya kwenda awa bless up.
Konde.
Ehe, na walienda walimfuata, ali bless up the situation.
Ah, okay.
Ali bless up the situation. But walivyoanza sasa kuongelewa zaidi, then it started getting more personal. He was pissed off. Lakini one of the thing nilijifunza, Harmonize alikuwa hapendi ugomvi wala majibizano. He wanted kufanya vitu vyake. He was very positive that moment.
Okay.
That kid, he was very positive kwenye hilo nampongeza. Lakini yeye Ali ndo, lakini I know kwamba mimi mwenyewe niko involved ndo there. Lakini mimi ni mtu ambaye I choose mtu wa kumshabikia. Sitaki mtu anipangie mtu wa kumshabikia.
So wewe sasa hivi wewe ni shabiki wa msanii gani?
Kwa Tanzania, Zuchu.
Why not Diamond?
Si ndo naenda jamani. I listen to Zuchu and Diamond a lot. Even ukiona kwenye simu yangu kwenye Apple Store, utaona kwanza Diamond, Zuchu, Tyla, Beyonce, si nini, the list.
Why wewe ulianza mapenzi yalikuwa makubwa kwa Diamond baada ya wewe kwenda Wasafi?
Nilikuwa nampenda kabla.
Why not before?
Nilikuwa nampenda kabla. He knows. Mi na yeye tumejuana way back. Romeo alikuwa ehe, tunafanya naye kazi Clouds.
Romy Jones.
Mimi na dada moja anaitwa Sarah, Sarafia Peter, yuko Sweden, ni mamangu. Jamani nimekumisi urudi Tanzania. Sarah alikuwa ana produce Bambata ya Sofia Kesi. Kwa hiyo Romeo alikuwa anafanya mambo ya kina XXL nini, alikuwa mara nyingi na Daza na mimi nilikuwa tuko kundi like a family. So alikuwa anasema na mdogo wangu anaimba sana anaitwa Nasibu. Kwa hiyo tulikuwa tunatoka tunaenda tunamuona Nasibu, naonana naye. Ana roho fulani hivi very special.
Alikuwa ukiwa na kitu anakuambia una shida niambie kama you need. Mimi Diamond hajaanza kunipa hela juzi au jana. Alikuwa ananipa hela way back. And I remember wimbo wake mimi ndo nilichukua CD nikampelekea Gardner Studio kwa sababu nilikuwa nafanya kipindi hicho ilikuwa ni Jahazi, I guess, yeah?
Yeah.
Mimi nilikuwa na co-host, walikuwa Gardner anani train. Kwa hiyo nilikuwa na host naye kidogo hivi, nampangia nyimbo, nampangia. Mimi ndo nilichukua ile CD nikampa kutoka kwa DJ Nelly, akaipitisha kupitisha, nikampa Gardner, nikamwambia tupige nyimbo ya mdogo wake Romeo.
Romi.
Sasa watu sasa hivi wanajifanya wewe unajipendekeza shobo.
Lakini no, sio kujipendekeza kwa sababu pia wewe ndio ulikuwa na ugomvi na Diamond.
We way back man.
Even unakumbuka hata kwenye XCL Diamond ana
Sasa ugomvi ulikuja wapi? Huo ugomvi ulikuja wapi? Ulianzia wapi? Tushaama Kitega Uchumi. Mimi nakuhadithia enzi za Kitega Uchumi.
Sawa.
Tukaama tukaja huku, lakini pia ugomvi chanzo mwenyewe unakijua kilikuwa nini.
Sasa mimi nitajuaje? Ndio maana nakuuliza.
Nishaongelea, tunakuwa tunarudia story.
Okay, yani mimi nataka kujua au endelea historia ya Romi kwanza.
Kwa hiyo yeah, I've been there for Diamond. I supported him. Tena ile nyimbo yake tulikuwa naicheza mpaka naanza kipindi changu cha Ala za Roho, nakumbuka. Nilikuwa naambia Hamisi kuna msanii anaimba anaitwa Nasib Diamond, Hamisi Mwinjuma. So naambia mkali nini, kwa sababu Hamisi is my brother. Wait, nampenda sana mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa naongea naye mambo mengi. So when I started Ala za Roho nikawa nampiga sana nyimbo za Diamond. Sana sasa. Hata ile Diamonds Are Forever. Nakumbuka tiketi zilikuwa chini kwenye mauzo. Hapo tulikuwa tumeshahamia hapa.
2011 12 ile.
Ehe, tumehamia hapa Mikocheni. Tiketi zilikuwa chini kwenye mauzo. Bosi Ruge akanipigia simu. Akaniambia najua unaweza. Nakupa masaa 2, hakikisha the tickets are sold out. Hapo ndio usiku huo huo inafanyika Mlimani City. Mimi nilivaa mabomu. Unajua mimi I have the power to convince watu. Watu walinunua ticket, watu walijaa pale. Bosi Ruge ndo kwa mara ya kwanza aliniambia sasa promotion nyingi nitakuwa nakuhusisha. Kwa sababu kile kipindi ndio kilikuwa kinasikilizwa kupita kiasi kile Ala za Roho.
Yeah.
So ile Diamonds Are Forever ni kwa kila baada ya mstari namuongelea Diamond, nacheza nyimbo zake Diamonds Are Forever. Kwa hiyo it made me wakati wao wanaendelea na show kutoa updates. Saizi hivi, saizi Wema kaenda kutoa hela, Diamond hajapokea hela, saizi. Kwa hiyo ile
Wewe ndio ulikuwa unatoa update maana yake.
we tena zilikuwa nazipenda mambo hayo, kulikuwa kuna mshamsha. So I niliplay part kubwa kuhakikisha vitu vya promotions and all that vinaendelea. Kwa sababu mimi nilikuwa nafanya pia kazi nyingi nyuma ya kamera, naongea na boss Ruge, kuna hiki I think we should do this and that, we should do this and that. Kwa sababu ndo akili yangu nafikiri iko huko zaidi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nimeanza kumsupport sana. Tatizo langu na yeye lilitokea tu mambo ya Alikiba Alikiba ya.
Ugomvi kwa
Lakini we sorted it out, like it was amazing.
Yeah.
Alinipa vitu vingi, maskini ya Mungu ya Rabbi, mkaka wa watu.
Hivi kuna story moja natakaga yeah, nimeona
Ananipa hela, ananipa hii gari yangu ile Crown ile kwa milioni 42 alininunulia.
natakaga kufahamu Diva. Hivi wakati unaondoka Clouds, si ndio? Simu ya kwanza ya kwenda Wasafi, nini ulizungumza na Diamond? Ile simu ya kwanza nini ulizungumza naye? Wakati ndo anakuambia ukafanya kazi Wasafi.
Simu ya kwanza ilikuwa kwanza Mchaga ndo aliniambia you need to come at Clouds. Alikuja mfanyia, I mean you need to come at Wasafi.
Clouds Wasafi.
Alikuja unifanyia interview, nikamwambia mimi nimechoka mambo kutangaza, sitaki hata kuyasikia. Hapa I'm planning nini na yule mwanaume wangu mzungu niondoke nikaishi nje. Akasema no Diva, yani kwa sitaki kabisa kutangaza. Nikwambie kabisa uhalisia ni kwani nimekerekwa yani. Umeelewa? Lakini Diamond made me go back on air. Alafu haongei maneno mengi akiwa na jambo lake analitaka. So vitu ambavyo nilivitaka nilitimiziwa pale pale. Na simu alionipigia alikuwa Nelly. Nelly, young Nelly.
Ile.
Yeah, so he told me like, Diva, you should come here, tumekaa na Simba, nataka tufanye hivi kweli kweli. Lakini before that alikuwa ananitafuta kupitia Lilian Mwasha. Ndio ile akasema, oh Diva, si ukaniomba kazi nini?
Ah, okay. Ne, ile tunatoka nakumbuka tunatoka Kigoma ile.
Yeye ndo alikuwa ananitafuta kupitia. Yeye ndo alikuwa ananitafuta kupitia Lilian Mwasha. Sasa mimi unajua ukisha kuna vitu ukishakuwa hizi mambo za radio wakikukera sehemu labda ukikerekwa ile hamu inatoka.
Hivi Diva, ngoja. Mimi nataka kufahamu ujitathmini wewe kwa ukubwa wako, kwa sababu no easy kwa mtu mtangazaji kubattle na Diamond, kubattle na Alikiba na wote nazungumzia yani kutengeneza yeah, you know.
Nimewakalisha yani.
Yani
Kuna siku Diamond alimwambia Nay wa Mitego, yani Diva jamani. Yani Diva anabishana utasema ana nguvu pale alipo, hata sijui hata kama anaweza kurusha kibao.
mimi nakumbuka ile tunatoka Kigoma kwenye ile show Diamond ile ya Kigoma miaka 10.
Tuko kwenye train ndio na Twitter namwongelea Diva. Kwanza Diva mwenyewe ananiomba mi kazi yule. Si unakumbuka ile clip eh?
Na ule amini nilimwomba kazi.
Sasa nitachaji kwa mimi wakati media.
No, sijawahi. Hata Clouds sijawahi kuomba kazi.
So
Sijui mimi nina bahati gani.
wao walikufuata maana yake, si ndio?
Yeah, yani mimi huwa nina bahati ya vitu, yani vinakuja kwa vyenyewe.
Okay, jitathmini hapo kuwa unajua kuanzisha kitu na Diamond akakujibu. Hiyo ni moja. Kuanzisha kitu na Alikiba akakujibu. Hiyo ni mbili. Sidhani kama kuna mtu alishawahi kupewa airtime na hao washikaji wawili kama Diva.
Kweli.
Alikiba kuita Kigagula, unakumbuka? Diamond kusema wewe ndo alitaka kutrend yeye.
Alitaka kutrend.
Okay, hem naomba ujitathmini wewe. Unahisi wewe ni mtu wa namna gani kukaa kubato na wale washikaji wakubwa vile?
Alafu wanaume.
Alafu kukuongelea kwa namna ile kwa ukubwa.
Sasa wale ni rafiki zangu walikuwa. Kwa kulikuwa na issue za kirafiki, za kifamilia, tutumie lugha hiyo. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi.
Hivi nikukumbushe kitu. Wewe utaamua utakavyonijibu.
Sawa.
Unakumbuka ya Clouds Diamond anakuja anakuambia wewe Diva kwa sababu sijakuna nini ndio maana unaletea nani wewe. Unakumbuka ile clip?
Alisema kwa sababu sijakukaza. Sasa mbona unashindwa kulitamka hilo neno?
Alisema wewe Diva kwa sababu sijawahi kukukaza ndio maana unaniletea jeuri wewe.
Nikamwambia huwezi kunikaza, me you are not my type. Nikamwambia huwezi kunikaza, you are not my type. He's not my type. Ndio maana saa nyingine napomuongelea kuna watu wengine wanakuja eti wanasema hapo Zuchu atakuwa amekasirika. Naambia Zuchu hawezi kukasirika. Zuchu sio Mswahili ananijua yani kwamba Diva yuko hivi like a sister.
Kwa Diamond he is not romantic, huh? You know gentleman.
It's not a romantic, he's not my type. Yani sio wale wanaume ambao would end up dating. Sio.
Bosi wako Diva.
Ni bosi wangu ndo maana. Yani I respect him kwenye engo.
Yeah.
Kwa sasa hivi I respect him kwenye engo ya ubosi, lakini I'm a massive fan of his music. You know, I'm a fan of Diamond Platinumz.
Yeah. But ukweli lazima yeah, ni I see it.
Nimemchora hapa.
Na nitaka nikuulize una tattoo ngapi?
This is a real tattoo, man.
Hebu fanya hivi.
This is a real tattoo here.
Eh bwana, tattoo imeandikwa ya Diamond Platinumz. Ya Diamond tu.
Iliuma hadi ilitoa damu hii.
Eh? Why umemchora Diamond?
Nikamwambia babu yangu mchora Diamond tattoo imeuma hadi imetoa damu. Akaniambia he's big. Yaani watu wenye hiyo karama ya ukubwa. Ndio maana ile damu imetoka, yes.
Ikatoka pale. Ile issue bwana, kiukweli moja ya clip ambayo nahisi itaishi sana. Ile ya Clouds pale, afu Mwamba alikuwa anaongea na hasira na wewe.
Alafu mimi mwenyewe nilikuwa nimemind, yani ile unavyotaka ndio mimi nataka hivyo hivyo. Sasa nguvu sina. Ila Ricardo kaingilia, nakwambia Ricardo kaingilia. Ananiambia wewe Nasibu si rafiki yako, acha mambo hayo bana. Ricardo yule alikuwa mpole lakini alinitetea. Maana pale angenushia kibaya Arabi. Mimi sina hata nguvu sina.
Hivi mlikuwa na kina Adam Chom pale?
Tulikuwa na Adam B12. Harmonize ndo alikuwa anakuja kutambulishwa. Diamond alikuwa anampenda sana huyo mtoto. Yule Harmonize alikuwa ndo amemleta pale anapambana ili amkuze. Yaani nikakwambia kiliwaka studio zilizimwa mic kila kitu. Alafu mimi mwenyewe nilikuwa hata siogopi.
Kweli?
Nilikuwa hata siogopi. Yaani nilikuwa na nimekasirika. Unajua mimi nilikuwa na hasira. Yaani nikasema hii huyu vipi ana disrespect vipi?
Na alifanya nini sasa? Mbona mimi naona kama issue ilikuwa
Ilikuwa kubwa. Ilikuwa hadi TCRA waliandika barua ile issue.
Mlianzia nini? Ndio ile ile issue.
Mimi nilikuwa na interview usiku na msanii wa Nigeria. Kwa hiyo ilikuwa ni simu, interview ya simu. Kwa hiyo B12 akaniambia utakuja kufanya promotion kwenye B12, may God bless you. Sio presenter wote wanakupa nafasi ya kupromote your show kwenye show zao.
Doesn't. Yeah.
Yeye ni mtu ambaye alikuwa anaweza kufanya hivyo. So nikaa nimeenda kufanya hiyo promotion. So mimi nilikuwa inabidi niongee, nikimaliza wachezecheze muziki ndo wale wakina Nasib.
Watambulishe nini?
Ehe, na mimi sikuwa nimejua that day kama ana interview. So nilivyoingia mle studio, I didn't even say hi to him. So nikaa nimeingia kwenye mic pale.
Kwa unyamwezi umetulia, miwani yako nilikuwa na
Nilikuwa nimevaa kigauni kwa mdogo mdogo mwembamba kigauni changu hivi, miwani nini, ndio naongea. Sasa yeye ndo kavuta mic yani kwa upande wa pili kaona wewe akavuta mic pale pale. Yani interview ilikuwa sio yeye, haimuhusu. It was me and then music after ndo wao wanakuja kumtambulisha Harmonize.
Wao waanze. Yeah.
Nilikuwa ndo naanza mimi. So akavuta pale mic, wewe Diva mbona kwanza B12 ndo alianza pale. Diva unamuona Nasibu sawa, anajua kwamba tunafahamiana way back.
Yeah.
So what happened? Mbona unamuongelea hivi? Nikaambia acha wanafiki, sababu it was not about me. Kila mtu by that time yani he was a star already. So watu walikuwa wanamuongelea either mazuri au mabaya, kwa sababu amekuwa star watu wakiwa wanamuona, na hajawahi kuwa na dharau kwenye ustar wake, hakuwahi kipindi kile.
Yeah. Au mabaya. Yeah.
Kwa hiyo anavuta mic ile, huyu we akaniwasha mimi nikamwasha.
Akakuwasha pale.
Yani ilikuwa ile niwashe nikuwashe.
Yeah.
Yeah.
Sasa mtu kama yule alafu anakuja kukupa kazi, anakupa vitu, ana value your brand.
Yeah. You have to respect him.
I really respect him.
Yeah.
Nampenda mwenye boss wangu.
Kabisa, na kitu ambacho kiliwashangaza watu, vile vitu vilivyokuwa vinaendelea, alafu tena kakupa kazi, watu wakasema, mshikaji huyu vipi?
Hasa ndo nakwambia kwamba that guy is very professional. Anaangalia branding, anaangalia mtu ambaye ana kitu hataki kumwacha.
Yeah.
Sasa mimi kwa sitaki mambo ya kutangaza, yani kwa yamenitoka, lakini ananiambia, "No Diva, we hey, it's about your legacy, I believe in you." Nini alinitia moyo. Maneno yake ndo amefanya nirudi kwenye utangazaji.
Yeah.
So with me, I love him a lot, so very much.
Yeah. Yeah.
Inawezekana labda ajui labda, lakini mimi nampenda kweli ujue.
Jana nimeona umeposti hela nyingi sana kakupa.
Sana tu.
Watu wengi wa mitandaoni wanaamini Diva hana sura moja. Hivi ushawahi kutana na hiyo comment?
Sura ngapi? Si sura 12, si sura ngapi, si sura ngapi?
Wewe una sura ngapi Diva?
Wao sura zangu mimi zinawahusu nini?
Una sura ngapi?
Wao sura zao, wao wana sura moja kwa sababu Waswahili wanasema wamechunda, yani uko hivyo ilivyo ndio hivyo hivyo. A woman changes when akifanya either makeup au akibadilisha hairstyle.
Yeah. Yeah.
Na social media has access of you putting either filter or not putting filter or photoshoot or not having photoshoot.
Yeah. Yeah.
Kwa mfano tumzungumzie Diamond. Ukimuona live ni mdogo mwembamba, lakini kwenye picha anaonekana mwamba fulani.
Yo mwamba fulani.
Sasa utake useme hizo sura ngapi? Ile ni photoshoot, mtu professional pictures.
Yeah.
Alafu na zile picha, let's say mimi nimetoka nimeenda kwenye msiba, mtu kaja tu na kamera kanishoot, niko msibani. Don't expect me to go there.
Why only why Diva?
Ngojea, ehe, don't ngojea kwa sababu wanataka kutrend. Mimi ndo nawapa hizo content ya waandishi wako wa Tanzania. Ndo wanapata views kupitia Diva. Yaani Diva ndo yeye anawatrendisha. Sasa nimeenda kwenye msiba, unategemea nifanye makeup au nipendeze msibani hivi? Unaonekana kama unaenda kuenjoy wafiwa. Kwa mimi hata ninapoenda kwenye kipindi changu ni tofauti na ninapokuwa nyumbani.
Okay.
Shadi ya shahidi. Nyumbani niko nyumbani kabisa. Yani niko busy, hata manywele siweki mara, yani niko busy na mambo yangu. Ila nyumbani nafanya tu mambo ya skin care, ni muhimu sana kwangu. Nikitoka hapo na kipindi, ninakaa proper kwa ajili ya kufanyiwa makeup kwa ajili ya kwenda kwenye kipindi. Ina maana naenda kazini.
Yeah. Yeah.
So nikifika kazini, I'm not the Diva ambaye niko hapo unaongea na mimi.
Yeah, okay.
Nabadilika 100%.
Okay.
Kwa hiyo wanaosema ana sura ngapi, ana sura ngapi? Zuchu anapokuwa yuko nyumbani, video zake unavyoziona na anapokuwa anaenda kwenye nyimbo labda au Nandy, tofauti. Kwa kuna sura ya kazi na kuna sura zile za kinyumbani nyumbani. Sasa it depends ukutana na mtu wapi.
Yeah, okay.
Sasa mimi umekutana na mimi hapa na jinsi wanavyonielezeaga, wewe umeniona nikoje?
Na mimi naona uko poa kabisa.
Niko poa.
Yeah.
Lakini mtu ambaye hajaniona kwenye anijui, ananiona tu kwenye mtandao, akiona la picha imetoka vibaya au mtu kapiga picha au video vibaya tu ile ya trend watu, kwa sababu pia waandishi wanataka kutrend. Anaweka vitu vibaya ili aongelewe mtu ubaya wake.
Why wewe unaamini unatrendisha watu?
Mimi nina hiyo nyota wewe. Yaani mimi nina hiyo nyota, yaani nimezaliwa like that. Yaani wanasema kuna watu wana Midas touch, ile mikono ya adhabu mimi ninayo. Na mwenyewe najua, yani toka niko mdogo, yani mimi nina ile nyota. Mimi ni wale wanawake ambao nikikupa hela yangu utaingiza nyingi, au ukinipa hela yako unaingiza zaidi ya ile uliotoa.
Okay.
Ni wale watu ambao ukikaa na mimi lazima ushine. Kwa watu wa hivyo Mungu kawaumba wapo. Ndio kuna
Wewe umejijuaje?
si niliambiwa na Boss Ruge. Kuna siku alikuwa anasema leo sina hela. Akaniambia nipe 10,000. Mimi nikanacheka tu. Nikampa Boss Ruge akachukua. Baadaye akapata hela, akasema kuna deal zake zilikuwepo zimekwama. Ghafla after that 10,000 hizo zimefunguka.
Nimefunguka.
So akaniambia nimekuomba kwa sababu kuna siku ulinipa kitu kama zawadi. That day nilipata zaidi.
Okay.
Na watu wengine pia huwa wananiambia. So naamini, kumbe hivi vitu vipo. Kwa hiyo ninavyosaidia ninavyofuatilia kwenye mtandao wanasema mwanamke mwenye hizi alama hizi ndo amezaliwa hivyo.
Ah, okay.
So I'm like, basi na baraka ati.
Okay. Diva, uko kwenye relationship mpya sasa hivi?
A very serious and a strong relationship.
Oh.
Happily.
Mbona umekazia sana hapo?
Unaniona mimi? Kwa sababu I've never been happy, like this is my happiest moment. I appreciate.
Yo, nafikiri tutakutana next time. Tujazungumza vitu vyote na Diva, na kwa sababu muda pia, unajua eh? Na yeah, muda sio rafiki, na huyu ni wa kwetu, tutakutana naye tena, tutazungumza vitu vingine vingi tu, au sio?
Muda anasema sio rafiki.
Mimi ni Elmando bana.
Yeah.
Alafu hapa ni Diva. Chao.
Yeah.